Bwana atupe foki foki, atupe kiherehere cha kuwa mashahidi wake, maana hatutaingia mbinguni mpaka tumekuwa mashahidi wake. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, wale mnaochuna mueleze habari za Yesu, naomba niwape pole. Sijasema hamtaingia mbinguni, naomba mnisaidie hapa. Kuna watu mtaingia vizuri tu, ila habari ninayokuwa na uhakika nayo, hamtakuwa na taji. Taji mtakuwa nazo bwana, hamtakuwa na nyota katika taji. Inawezekana taji nyota mkawa nazo hazitang'aa. Na kuna watu kule mbinguni mtaboreka mno, maana hamna ushuhuda hata mmoja. Wenzetu tunasimama nasema ya of course kwenye makambi ya Tegeta namshukuru Mungu nilipoenda pale watu 9 na nini waliweza kubatizwa na nini. Haya mama Kibena, eleza wewe ya kwako. Halafu kuna wengine tutakuwa na raha zaidi, maana kuna watu watakuwa wanatufuata pale, unashangaa. Mimi kwa mfano nimeingia kwa sababu mimi nawahakikishia kama Bwana ishivyo, mimi naenda mwenzetu hapo hapo nimo. Yaani kweli na nimwombeaga Mungu, yaani kweli na mambo yote haya na nini na joto lote hili niko na, alafu hamna. Yaani pambana niingie. Sasa kwa mfano nikiingia pale, yaani kuna wengine tutakuwa na raha kwa sababu unashangaa mama fulani anakufuata, Pastor Mbwambo. Yaani wewe kwenye makambi ya Tegeta, yaani mimi ndo jana niliamua kumfuata Yesu pale. Yaani Mungu akubariki sana, yaani Yesu alikutumia ndio niko huku. Tunakuwa nakaa sasa hivi mzee na nini ananivuta hivi. Yaani pastor hivi yule mzee anayekaga hapa ameenda wapi leo? Wako wawili, yule jamaa amekaa mwingine pale. Kuna mzee mwingine, wako wawili wanakaa hapa. Yule mzee ameenda wapi? Ameenda wapi? Kama ibada leo haijakamilika, yaani bwana mtafuteni yule mzee mwambie namuulizia. Alikuwepo eti? Nilimuona ndio. Sasa hivi yaani kila nikipiga jicho hapa simuoni. Afu ya mambo ni hivi hivi mbinguni unashangaa, lakini fulani yuko wapi? Maembe hayupo, machungwa hayupo. Nachotaka kukuambia ni kwamba mwambie Bwana akupe namna yenye utamu. Ukifika mbinguni unashangaa mama fulani anakuambia kale kakijizuri ulikonipatia ndio nilikasoma nikaelewa habari ya Sabato. Ona kushukuru. Mwingine anasema yani kale kaposho ulikonipa tu nikaja kanisani, kale ka CD, kale ka USB, kale ka nani tu, alalelelele alalelelele. Wewe muombe Bwana akupe fursa ya kuambia watu habari njema.